Ni siku nyingine tumekutana tena leo hapa, mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV. Mpenja TV tunazungumza michezo na tayari afisa habari wa mtaa naingia mtaani kwenda kuyasikiliza yale yote ya kimichezo kutoka kwa wanamichezo, yale yote wasemayo, huku kubwa zaidi ikiwa ni kuitwa kwa kikosi cha timu ya taifa, huku baadhi ya nyota wakikosekana, Dickson Job. Lakini pia kapteni wa timu ya taifa Mbwana Ally Samatta, yeye ameomba kutokujumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa. Nyuma ya kamera ni Zahiri Mkomange, mimi naitwa Kenny the one and only Kenny.
Naitwa Hasani Bakari Machela, natokea Tabata Chang'ombe.
Bwana Hassan, kikosi cha timu ya taifa kimetangazwa tayari kuelekea katika michuano ya FIFA Series, michuano mipya kabisa ambayo inakwenda kufanyika kule Azerbaijan. Minong'ono imekuwa mingi mtaani kuhusiana na kuachwa kwa baadhi ya nyota kama Dickson Job, lakini pia ukiachana na Dickson Job, kapteni Mbwana Samatta yeye mwenyewe aliomba kupumzishwa. Nini maoni yako kuhusiana na kuhusu kikosi ambacho kimetangazwa?
Kwa kikosi ni machaguo ya mwalimu, hatuwezi kupinga kwa sababu yeye ndo anajua zaidi. Ila kwa Mbwana Samatta, yeye kwa kuamua mwenyewe kwa matakwa yake kukataa, yani kuendelea na timu ya taifa. Kwa maoni yangu mimi naona ni sawa. Na ni sawa kwa sababu ni mtu ambaye kwa mimi maoni yangu kwamba ni mtu ambaye kwanza anaogopa kwa kujivunja, yani kwa hiyo yani ni mtu ambaye yeye muoga, yani kwa hiyo anacheza mpira ile kama uoga kama ule wa kitoto, yani kwamba anaogopa.
Kwa nini sasa?
Anajua lakini anaogopa. Kwa hiyo mchango wake mimi timu ya taifa sijauona.
Kwa hiyo kukosekana kwa Mbwana Samatta pengine inaweza ikawa sio pengo katika timu ya taifa.
Sio pengo. Waliokuwepo watapambana, mambo yataenda vizuri.
Mimi naitwa Nazarius Gervas, nakaa hapa Tabata Chang'ombe. Kwa maoni yangu, timu ya taifa kuhusu wachezaji, mimi naona, kwa maoni yangu naona ni kazi ya benchi la ufundi pamoja na kocha. Wao ndio wanaweza wakaangalia ni nani tumweke wapi na nani anafaa wapi. Sasa swala la Jobu au Samatta kutoshirikishwa kwenye kundi lao ni swala la hao watu wa taaluma katika timu hiyo.
Minong'ono mikubwa ambayo iko mtaani ni kukosekana kwa Dickson Job, kwa sababu kapteni yeye Mbwana Samatta ameomba yeye mwenyewe kupumzishwa kushiriki katika michuano hiyo. Lakini tetesi ambazo zipo mtaani mzee wangu ni kuhusiana kukosekana kwa Dickson Job, beki ambaye anaonekana anafanya vizuri sasa hivi. Huoni kwamba linaweza likawa pengo kuelekea katika michuano hiyo ambayo inakwenda kufanyika Azerbaijan?
Huyu Jobu ni beki mzuri, hata mimi mzee najua.
Kwangu mimi naona kwamba kwanza Mbwana Samatta hana faida kabisa. Hana faida, apumzike tu kwa sababu hata akija kwenye timu yetu hamna anachokifanya. Kwa sababu yule ni mtu wa klabu. Umeona eh? Mtu wa klabu, afu akija kwetu hapa umeona wenzetu kama kina Sadio Mane kule timu zao za taifa wanavyozipambania. Wanapambania mpaka wanachukua makombe. Lakini yule akija hapa, yani useme timu Samatta ni bora hata useme Msuva. Bora Msuva kidogo anapambana. Lakini timu ya taifa sisi timu yetu bwana da ina uwezo sawa, lakini bado kufika mbali kwa sababu hatuna wachezaji wazao ambao kutufikisha sisi kule tunapotaka.
Kukosekana kwa Dickson Job kuna pengo lolote?
Pengo lazima liwepo kwa sababu Dickson Job ni mchezaji. Pengo lazima liwepo. Yule mchezaji, yani yule kwenye timu ya taifa anatufaa. Kuna Dickson Job, kuna nani huyu yule beki yule wa Yanga, beki wao Yanga wale nani?
Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca wale mimi naona wazuri wakaa kwenye timu ya taifa kidogo. Ajapo tufiki mbali, lakini inatugia matumaini ya hata mashabiki kuangalia.
Mapungufu yatawepo kwa sababu kama Samatta yeye ndo alikuwa anaiongoza sana timu kukaba na kutafuta hata magoli. Kwa hiyo kama kaomba kuacha mwenyewe kikosi lazima kitakuwa pungufu. Yaani lazima kitakuwa pungufu.
Vipi kuhusiana na beki Dickson Job?
Pale palikuwa hamna mtu pale. Nadhani hata nyinyi wenyewe mliona mechi nyingi alizokuwa anacheza. Alikuwa hana ushirikiano na wenzake sana. Alikuwa anacheza jinsi anavyotaka yeye. Kuona yeye kuachwa ni jambo la heri.
Kwa hiyo unakubaliana na swala la Dickson Job? Maanake mtandaoni watu wengi wanaonekana kutoafiki ili swala la Dickson Job kutokujumuishwa kwenye kikosi.
Yaani ukiona mtu anafanya hivyo afiki mpira labda wa kuangalia, unatakiwa muangalie kwanza. Umri kwanza, ya pili kwanza ule mtu kidogo umeenda. Sawa eh? Angalia hata ukabaji wake hauna quality kama wenzake jinsi wanavyokaba. Kwa hiyo yeye kuachwa ni kitu ni jambo mimi naona kwangu mimi ni jambo la heri.
Sijui labda kwa mtazamo wa watu wengine.
Timu ya taifa ni timu yetu sote. Sasa inapofika mahali kikosi kinapotajwa, kwanza nitaka niombe tusiangalie ushabiki wa timu zetu hizi mbili, Simba na Yanga. Tuangalie utaifa wetu. Lakini la pili, kocha ndio mwenye dhamana kubwa ya kuangalia nani atamfaa kwa kipindi gani na nani hatamfaa kwa kipindi hicho. Sasa tuanze na Samatta. Kilipotoka kikosi watu walihoji. Walipohoji ndio ikatoka taarifa kwamba Samatta mwenyewe amefanyaje? Ameomba kwamba asihusishwe kwenye timu ya taifa. Na hii imetoka moja kwa moja TFF. Lakini habari ya Dickson Job kwa sasa hakuna ambaye anapinga kwamba ndio beki bora hasa kwa wazawa. Kuna minong'ono tunaisikia kidogo kwamba tulipokuwa kwenye mashindano ya AFCON, Dickson Job alikataa kucheza game ya ndugu zetu wa Kongo. Kutoka pale naona kukawa na sintofahamu kati ya kocha na mchezaji.
Je, kwako wewe ulioni pengo la Dickson Job kuelekea katika michuano hiyo ambayo inakwenda kufanyika Azerbaijan, lakini pia ameomba kupumzishwa?
Mbwana Samatta ni muhimili kabisa. Hata kama sipocheza lakini yupo, ni muhimili. Unajua yupo. Tumeshaona game nyingi hizi Mbwana Samatta asipokuwepo kunakuwa na ukakasi wa kupata sana magoli. Hata asipofunga lakini yupo pale ndani, anaiamsha timu kwenda kwenye mafanikio. Kwa mimi hili naliona kuwa ni pengo. Lakini sasa Mbwana Samatta ni yameanza kuwa maji ya jioni. Tukubali yameanza kuwa maji ya jioni, lazima kuwe na mkakati wa kuweka wengine mbadala ambao wanakuja kurithi viatu vyake. Dickson Job, mimi ningemshauri tu, ningeweka tu ushauri kidogo kwa wachezaji lakini pia kwa kocha. Wachezaji wanahitaji, mpira ni kitu cha nidhamu, ni vitu vinavyoonekana. Wachezaji wawe na nidhamu ili kukamilisha ndoto zao. Hawa makocha wa timu za taifa wana nguvu kubwa kupeperusha bendera yetu, lakini pia kuwauza wachezaji. Unaona? Lakini pia kocha akubali hawa ni watoto. Watoto, mtoto unaweza kuwa na watoto wanne, mmoja akawa uwezo ukamtenga, kila mtoto ana nafasi yake kwenye maisha. Kutoka tumshauri kocha, yeye ndio mlezi, yeye ndio baba. Akitoa adhabu isiyo open sana, iwe ya ndani kwa ndani, ili tuendelee na maisha yetu.
Asante sana.
Kikosi nadhani kiko sawa. Kikosi kiko sawa, sijui labda juhudi ya wachezaji wao wenyewe. Lakini kikosi kipo sawa na kocha uko vizuri. Tunatarajia matokeo mazuri.
Lakini kuna minong'ono mtaani kuhusiana na kikosi na kuachwa kwa baadhi ya nyota, ukiachana na kapteni Mbwana Samatta ambaye yeye binafsi aliomba kupumzishwa. Ni yapi maoni yako kuhusiana na hii minong'ono ambayo inaendelea mtaani?
Watu wameangalia kwa sababu kwenye vilabu kuna wachezaji ambao wanahitajika kwenye timu zao za vilabu, kuna game tough mbele, ndio maana wameamua kufanya kitu kama hicho. Yeah.
Hakuna athari yoyote ya kuachwa kwa baadhi ya nyota kama Dickson Job?
Nadhani kocha mwenyewe kwenye mazoezi, nadhani yeye kalifanyia kazi, nadhani alilofanya yeye ndio yuko sahihi zaidi.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.